Mikono iko mingi. Nitamani sana kupata watu, yani nitamani sana kama awamu hii inyoshe mikono watu ambao hawajazungumza kwanza. Yani kwa haraka haraka kwa sasa hivi. Taanzia hapa, nitakuja pale. Nitakuja pale afu nitakuja kwa Mnyika, katibu mkuu ambaye najua jambo hili nalo hii kitu inamgusa. Mike jamani, mic zetu ziko tayari. Jamani, dakika strictly dakika 3. Kwa sababu hatuna muda tena.
Na mimi naomba niweze kuchangia machache tu kuhusiana na mada hizi za leo. Kwanza ni washukuru waandaaji kwa mdahalo huu mzuri ambao una afya pia kwa maendeleo ya nchi yetu. Kitu kikubwa katika mchango wangu ambao nataka niutoe hapa kwenu. Moja, hizi sheria.
Jitambulishe kwa sababu kuna mtu watu wanarekodi.
Okay, kwa majina naitwa Wakili Thomas Msasa na mimi nimehudhuria kama wajumbe wengine. Mjadala huu ni mjadala muhimu na wa msingi kwa sababu tusipokuwa na sheria nzuri za uchaguzi na sheria nzuri za vyama vya siasa, tunaweza kuliangamiza taifa. Kwa hiyo mjadala huu lazima ujikite kwenye mambo makuu kama yafuatayo ambayo mimi ningependa nichangie na kutokana na uzoefu wangu. Moja, tumekuwa na viongozi ambao wanagombea kama ni wabunge, madiwani, ambao huwa wanakuwa ni mali ya vyama vya siasa, sio mali ya wananchi waliopiga kura. Kwa hiyo yule kiongozi huwa kwa asilimia kubwa anawajibika kwa chama chake kwa sababu kinaweza kikamuondoa kwenye nafasi hiyo. Na ninawatolea mfano, mimi natokea Kigoma, kuna kata moja inaitwa Kagera Nkanda. Diwani aliondolewa madarakani kwamba sio raia wa Tanzania. Lakini diwani huyo huyo mpaka sasa hivi yuko nchini na wala hajawahi kufikishwa mahakamani, na ila amenyang'anywa udiwani. Huu utaratibu, waziri anaandika barua ya kumfuta mtu udiwani kwamba sio raia, hapeleki mahakamani, hasafirishi kwenda nchi anayosema kwamba sio raia, yuko hapo hapo zaidi ya miaka miwili, nani kata ile haina diwani. Na wapa mfano mwingine, mimi nimesimamia kesi nyingi za uchaguzi. Kwa mfano kuna kijiji kinaitwa kijiji cha Kalago, walifanya uchaguzi wa serikali ya kijiji. Mgombea mmojawapo wa chama cha ACT Wazalendo na wagombea wengine wa vyama vya upinzani walienguliwa kwamba walikosea kujaza. Badala ya kuandika halmashauri ya wilaya ya Uvinza, aliandika tu halmashauri ya Uvinza, ile wilaya hakuiweka. Kwa hiyo yule mkurugenzi wa kijiji akamfuta kwamba asigombee. Tukapeleka kesi mahakamani. Mahakama ikasema hilo halikuwa kosa la msingi. Kwa hiyo uchaguzi umebatilishwa na uchaguzi ufanyike ndani ya siku 90. Uchaguzi ule haukufanyika. Mkurugenzi alisema hakuna fedha za kufanya uchaguzi tena. Kwa zaidi ya miaka miwili sasa hakuna uchaguzi uliofanyika na hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo hii misingi ya uchaguzi na hii misingi ya kupata viongozi ni lazima tuiweke kwa umakini zaidi wakati tunatengeneza hizi sheria zetu za uchaguzi na utaratibu wetu wa vyama wa sheria ya vyama vya siasa. Lakini kitu kingine, na wengine watajua, mimi kwa uzoefu wangu ninaamini kuweka ukomo kwa viongozi wa vyama vya siasa kwenye vyama vyao, kwamba unaruhusiwa kugombea eti mara moja, mara ya pili utoke. Mimi hilo siliungi mkono kwa sababu kuu moja. Vyama vya siasa ni struggling ili viweze kuingia kwenye power. Kile chama kilichoko madarakani kina struggle vyama hivi vingine visiingie madarakani. Kwa hiyo siamini kiongozi amekuwa labda miaka 5 ndio ana struggle, anakaribia kushika dola, mnamwambia muda wake umeisha.
Chama kile cha siasa kinafanya uchaguzi wa kiongozi mwingine, mnarudisha mapambano nyuma. Hiyo siungi mkono. Kama ni ukomo, ukomo uwekwe kwenye ngazi ambazo mtu ameshakuwa serikalini, kama ni rais, kama ni mbunge, lakini kwenye nafasi za vyama vya siasa ziendelee kuwa hivyo hivyo. Kwa mfano wa nchi nyingi mtakuwa mnajua kuna watu wamepigania, wamepigana, wamepigana miaka na miaka, baadaye wanakuja kuwa viongozi. Kuja kuwaondolea kwa sababu hiyo, mimi naona sio sahihi na naomba kuwasilisha.
Nao asante Msasa. Asante Msasa, pale nyuma pale sema pili pale. Alafu tutakwenda pale.
Naitwa Wakili Joshua Msambila. Mimi ningependa kuchangia sana sana kwenye sehemu ambayo ameongea profesa kuhusu kufikiri. Mimi ni mwanzilishi wa taasisi NGO inaitwa Tanzania Artist Rights Organization, TARO. Ni NGO ambayo ina deal na haki za wasanii nchini. Na sababu ya kufound hiyo organization ni swala zima la kufikiri. Tanzania tuna shida sana pale ambapo mtu akiamua kutoa mawazo ambayo ni tofauti na mtu mwingine, au akitoa mawazo ambayo yanamletea challenge mtu mwingine, au akitoa mawazo ambayo yeye anayaamini lakini watu wengine hawayaamini. Tanzania ni tatizo, na hili tatizo linaathiri sehemu nyingi sana, na moja ya sehemu inaathiri ni haya mabadiliko ya sheria. Tunakaa tunafanya discussion nzuri sana ya kubadilisha sheria, lakini end of the day haya mawazo tunayoyatoa ni mawazo ambayo kwa nafasi moja au nyingine yako kinyume au tofauti na mawazo ya watu fulani ambao wanapokea hii kazi ya mawazo haya ya wananchi kuyatekeleza. Sasa ni jukumu letu sote sisi.